Mama mjamzito alitoka nyumbani akaingia msituni kuchota maji kisimani. Mara ghafla akaanza kujisikia maumivu sehemu za kiuno, akaamua asogee kwenye kivuli. Maumivu yalizidi kuongezeka na akaja kugundua kuwa ni uchungu na tayari alikuwa amefikia kujifungua. Aliangalia labda kuna mtu karibu aweze kumsaidia, kwa bahati mbaya hakuona mtu. Hivyo katandika chini nguo aliyokuwa amefanya kama kata kichwani na kuanza kujifungua. Alijitahidi akajifungua mtoto wa kwanza, kabla hajapumzika akaanza kuhisi maumivu tena, kumbe alikuwa anajifungua mapacha. Alijitahidi sana na kwa ujasiri mkubwa akafanikiwa kujifungua mtoto wa pili. Alipomaliza kujifungua nguvu zilianza kumuishia kwa mbali, akamuona mwanaume akitokea vichakani, akajua amepata mtu wa kumsaidia. Mtu huyo aliposogea alionekana ameshikilia upanga mkononi. Kumbe mtu huyo alikuwa ametumwa na mganga wa jadi alete kichwa cha binadamu.